Amina.
Ongeza tena makofi mengi mahali ulipo.
Amen.
Hizi ngome za wachawi huwa zinatenda kazi katika maovu na katika nguvu za giza na ufalme wao. Ngome hizi zinaweza kuwa ngome za kishirikina, ngome za uganga, ngome za uchawi na hata ngome za kimizimu. Sema amina.
Amina.
Waganga nao wana ngome yao.
Amen.
Wakishajenga ngome ya uganga kwako, akili yako itakuwa kwao.
Amina. Amen.
Saa zote unawaza vitu vya kiganga.
Amina.
Saa zote unawaza kwenda kwa waganga.
Amen.
Badala ya kumwaza Mungu, unajikuta akili yako imeingia kwenye ushirikina.
Amina. Amen.
Sema amina yenye ushindi kabisa.
Amina.
Lazima kwanza hii ngome ya waganga ivunjwe, itoke kwenye mawazo yako, itoke kwenye akili yako, itoke kwenye fikra zako.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Ikisha toka kwenye fikra zako, ndio ngome ya Yesu itajengwa vizuri.
Ndio. Amina.
Utakuwa mawazo yako ni kuwaza kazi za Mungu, ni kuwaza maombi, ni kuwaza neno, kuwaza ibada.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Sema amina yenye uhakika kabisa.
Amina.
Paulo anaiziona ngome katika mji wa Korinto, anawaambia ndani, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amewapofusha fikra zao, wasiamini, isiwazukie nuru ya Injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu.
Amen.
Ukiwa umejengewa ngome ya shetani, maana yake hata kama ukipigiwa maombi namna gani, hauwezi kuyaamini maombi.
Amen. Kabisa baba.
Hata kama ukihubiriwa neno namna gani, bado huwezi kuliamini neno.
Amen. Kabisa kabisa.
Akili yako yote itakutuma kwamba hapana, imani yangu haipo hapa.
Amen. Yes.
Sema amina.
Amina.
Na katika vitu ambavyo shetani anapigana navyo ni imani.
Amen. Amina.
Akisha kupiga kwenye imani, ujue tayari amekumaliza.
Amen. Imani.
Utafika kanisani, lakini hakutakuwa na maombi yenye imani.
Amen. Kabisa.
Mungu kabla hajakuangalia moyo wako, anatafuta kwanza imani yako iko wapi.
Amen. Amina.
Sema amen.
Amen.
Na ndio maana unaona kanisa linapita kwenye vita, kwa sababu zinatafutwa imani za watu, zinatafutwa fikra za watu.
Amina. Amen.
Zikishapofushwa, zikishaharibiwa, shetani anakuwa ni mwepesi sana kuingia ndani yako.
Amina. Amen. Amina baba.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amina.
Ni tujihadhari. Juzi Jumapili nilisema hizi ni nyakati za hatari, tuwe chonjo.
Amen. Amen. Amina.
Kuna watu watakuja karibu yako, lakini ni mandumila kuili.
Amen. Kabisa.
Ndumila kuili manake ni kinyonga, ni kigeugeu.
Amina. Amen.
Anakuja hapa unamuona unaabudu naye, lakini yeye anapigia mahesabu kanisa alipokonye.
Amina.
Sema amina popote ulipo.
Kabisa baba. Amina.
Analipigia kanisa mahesabu namna ya kumwangusha kuhani, yeye atawale.
Amen. Yeah.